Na mtazamaji, kwingineko ni kuwa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini Kenya NCCK limeshutumu utawala wa Kenya Kwanza kwa kiwango kikubwa cha ushuru unaotozwa Wakenya. Hii ni kinyume na ahadi walizotoa wakati wa kampeni kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, kutoheshimu katiba na hata kutozingatia kanuni za utawala bora, kadhalika kupuuzilia mbali sauti ya Wakenya. NCCK imeshutumu serikali kwa kutekeleza sheria zinazopunguza mishahara ya Wakenya. Hii ni kupitia ushuru wa nyumba na hata hazina mpya ya afya ya SHIF. NCCK sasa inapendekeza kubuniwa kwa baraza la kijamii na kiuchumi litakaloangazia changamoto za kiuchumi humu nchini.
The Programs Committee of the National Council of Churches of Kenya, NCCK, has held a meeting here at Jumuiya Conference and Country Home Limuru to reflect on the state of the nation. The Program Committee was joined by the chairpersons of the NCCK County Coordinating Committees and the Regional Coordinating Committees. This meeting took note of the finding of a survey conducted by NCCK across the country, which indicated that 71% rated the performance of government at below average, and 74% indicated that Kenya is headed in the wrong direction. Your Excellency, this is a very worrying state of affairs, and there is an urgent need for remedial action.
We plead that you bring to an end the public attacks on the judiciary where there is a suspicion of corruption against the judge. Let the proper procedure be followed to have them be investigated and necessary action taken against them. In the same breath, Your Excellency, we urge you that the legislature be let free to hold executive accountable as is provided in the Constitution.